Kutoka Algeria mpaka Tanzania sasa mabingwa wa Young Africa wameshatua. DACOTA, mambo vipi?
Poa, mambo yanaendaje?
Pole na safari.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ilikuwa safari ya aina gani kwa kweli?
Yes. Safari moja ambayo ni nzuri kiasi kwamba sinawaza kama tungekuwa na kombe mle ndani ile ndege ingepata shida.
Maana sio kwa vibe ile wana Yanga mlolikuta.
Of course haya ndio maisha yetu.
Limeleta tafsiri gani kwa upande wenu?
Tafsiri ni kwamba kule Algeria kila unapopita wenyewe wanakubali kwamba Young Africa equipe ya Munene. Yani
Kipi ambacho umekingamua kutoka kwao?
Mimi nimeona ni watu ambao wanapenda timu zao, alafu ni watu ambao wanashikana pamoja na chama cha mpira wa nchi yao katika masala ya kimataifa. Sasa sisi kwetu hapa tuna matatizo, tuna tabia ya mtu mmoja kujiona yeye ndo mkubwa, kukataza mambo. Nyinyi mmeangalia mpira kwenye TV. Yanga wanataka kwenda kufunga goli, zinapigwa fataki zile za mwaka mpya, unazielewa? Achana ule moto wa kuwaka, fataki kabisa, yani unasikia uwanjani ghafla tu ba, wakitaka kwenda kufunga, wakitaka kufanyaje. Lakini sisi hapa rais wetu wa TFF vitu vidogo tu, yeye ndo anakuwa kama adui na taifa, anakuwa adui na Yanga, twende hivyo. Mimi nasema litakalokuwa na liwe, ili mradi simtukani, lakini Karia tafakari, acha kuichukia Yanga, tumia akili yako. Angalia kule hakuna mambo ya Usma, hakuna mambo ya Balabudu, kuna timu kama nne kule. Lakini wakati wa kuelekea katika ule mchezo, wale watu wote zile tofauti walizima, habari ikawa ni Usma. Usma ndo nchi nzima ilikuwa inazungumzwa habari ile. Lakini Simba na Yanga za kule zipo, yani timu ndogo ndogo zipo, lakini wote waliungana wakawa kitu hiki kimoja. Yani utafikiri tulikuwa tunacheza Tanzania na Algeria, na sisi kila tulipokuwa tunapita Tanzania, Tanzania, Madam President, Madam President, Madam President, Mama Samia, umeelewa? Na sisi mama hatujakuangusha, tumekutangaza ipasavyo na wanaelewa kwamba Mama Samia ni nani. Kwa hiyo nachotaka kusema,
Haya ni matunda ya Yanga.
yes, nachotaka kusema kwamba viongozi wetu wa mpira Tanzania, Karia na timu yako, angalieni namna ya kuweza kuhodhi, kuziangalia hizi timu. Mapenzi tuweke pembeni, bendera ya taifa ikae mbele. Mabomu yamepigwa uwanjani, ngumi tumetaka kupigwa, vurugu tumetaka kufanyiwa, lakini mambo yale Tanzania hapa tulifanya zile fireworks ambazo hazina milio. Umeona kilichotokea? Lakini wao ilikuwa ni kama vita. Umeelewa eh?
Tukirudi kuangazia mchezo wa Young Africa na ubora ambao wameweza kufanya msimu huu toka shirikisho ianze mpaka sasa ilipofikia, walikuwa ni timu ya aina gani na kipi ambacho unaona unaingia nacho msimu ujao?
Mimi niseme kwamba Yanga equipe ya Munene, equipe premier, equipe toujours na mapata. Yaani naongea na Kifaransa kwa sababu kidogo lugha imenikaa.
Ikimaanisha nini?
Yanga ni timu kubwa, equipe ya Munene, equipe ya toujours likolo, yani kwamba ni timu ambayo iko always iko juu. Umeelewa?
Unaiona wapi timu yako Young Africa msimu ujao?
Aise, naiona mawinguni, naiona mawinguni.
Kula 2x4.
Kula chuma
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
Letea godi zawadi.
Bado tumeletea tembe.
Akaniletea. Akaniletea tumbo mwanangu hapo bado nimepewa na medo ya kafu medali hii hapa, ngoja nikuonyeshe medali.
Medali moja hapa na medali.
Wewe nimepewa na medali ya kafu hii hapa.
Hii hapa.
Maana za medali ya kafu hiyo. Maana nimeletewa ndugu zangu wameniambia kwako
Sasa
Kwa mara ya kwanza godi umeichukua.
hii. Kwa nimevaa medali ya kafu kwa Yanga.
Godi, umeona hii medali? Kuna watu wanatembeza medali yao. Ni kama vile wamechukua mfuniko wa sufuria alafu wameuandika jina. Hii yenyewe.
Hii yenyewe kwanza ina kaubaridi fulani hivi.